Uaminifu wako. Haya, sasa hawa ni wale hawana kazi na ni wale wako na biashara lakini ziko chini. Mnataka biashara zenu ziinuliwe, mnataka mpate mali nyingi, na mimi namtakia baraka hizo kwa jina la Yesu Kristo. Inueni mikono sasa, ninaenda kuomba na ninaamini mtabarikiwa mpaka msangae. Hiyo wimbo nimeshinda nikisikia, tabarikiwa mpaka usangae, tabarikiwa.
Mpaka ushangae, barikiwa mpaka ushangae, barikiwe
Mnasema inaibwaje? Ubarikiwe mpaka usangae. Nasema ubarikiwe mpaka usangae. Haleluya, ubarikiwe mpaka usangae. Haleluya. Inueni mikono mkiwa na imani katika jina la Yesu. Vile neno limetuambia hatuna uoga, hatutatoroka, tutasimama na mambo yetu itakuwa salama kwa uwezo wa Bwana. Anza kuomba, mwambie Bwana ainue biashara yako, na mimi nitakuombea. Mpe sauti reba shanda rababo seteri na fonaraita. Omba, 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 ombea hiyo biashara, itaja na jina. Kama uko na biashara, itaja na jina kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba kwa jina la Yesu. Retekina mina santa rababo shata rako sete. Na kama hauna kazi, omba ile kazi unataka. Kama unataka kuandikwa kwa gavana, kama unataka kuandikwa kwa serikali, kama unataka kuandikwa na kanjo, kama unataka biashara, kama unataka kuweka biashara yako, omba, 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 omba. Anayepeana kaptu ya kazi ni Mungu, anayefungua milango ni Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Ombea hiyo biashara, ombea hiyo kazi unataka. Kama kuna mtu uko na idea anaweza kukuconnect na mtu anaweza fanya upate kazi, anza kumuombea, anza kumuombea. Fungua huo mlango, fungua huo mlango. Tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka, na vile tutaomba leo miujiza itafuatana na sisi. Mungu atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Omba, omba, mwambie Jehova hiyo biashara ainue. Kama umehitaji na jina, itainuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nangojea uombe, nisikie Roho ameshuka katika jina la Yesu Kristo. Dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, oh, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear Lord, my Father, dear
Lord, my Father.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na wakabidhi wapendwa hawa mikononi mwako. Umeniambia wale wamekwama kibiashara, siku ya leo utawakwamua. Kuna wengi sana wako na biashara, lakini Baba imewaremea. Wengine wanashindwa ni waanzie wapi, lakini wewe ndiye msaada wao. My God, my Father, kutoka siku ya leo naomba milango ya biashara ifunguke, muende mpate customer wengi, muende mpate neema ya Bwana nyembamba. Wale hawana kazi na wanaomba Mungu awape kazi, endeni mubarikiwe, endeni mufanikiwe, endeni mupate kazi kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo neema ya kubarikiwa imeshuka. Kwa nini wachwe nyuma? Neema ya kupata kazi imeshuka, neema ya biashara kubwa kubwa imeshuka, neema ya kupiganiwa imeshuka. Paya sina nina taya kalaba. God my Father, Regesha makastoma kwa biashara zao, lete kufanikiwa, lete ushindi, lete baraka. Hawa watu watakuwa wanapata customer mpaka wanashangaa. Hawa watu watakuwa wafanya biashara wakubwa wakubwa kwa jina la Yesu Kristo. Wachawi, waganga wa kufunga biashara, tunawakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale waganga walishika biashara zako wakashindwa kwa jina la Yesu, wakashindwa kwa jina la Yesu, wakashindwa kwa jina la Yesu. Nguvu za uchawi, nguvu za kiuganga, maroho inayosema ati hauwezi faulu, ishindwe, iangamie kwa jina la Yesu. Paya sina manasaka. Unajua ni nini ninasikia Mungu akiniambia? Kuna mtu alitoka kwao, lakini alitoka na spirit ya umasikini, na hiyo spirit inafanyaga mpaka mahali unaenda unapata ni kugumu, unapata hakuna kufanikiwa. Kila roho ilikufuata na inanea siku ya leo ikuache kwa jina la Yesu. Wachawi wa kwenu, waganga wa kwenu, wetu wa wivu, wetu wa fitina, watu wa fitina, watu wa kinyongo, watu wa wivu, wakuache kwa jina la Yesu, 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 wakuache kwa jina la Yesu. Hey! Wakuache kwa jina la Yesu. Rabosha rasha rabahana rababosete. Kila roho ulinena hautafaulu, utafaulu. Wewe utafaulu kwa jina la Yesu. Wewe utafaulu kwa jina la Yesu. Kuna mtu amekuwa na vision, yani maono ya kununua mpaka gari, lakini maroho ya kwenyu ilisema hauwezi nunua gari, kwenu hakuwezi pata gari. Hey, nasikia hao watu wako hapa kwa jina la Yesu. Mahali Mungu alikuwa anakupeleka huko ndio utaenda, huko ndio utaenda, huko ndio utafika kwa jina la Yesu. Maroho ambayo imesimama, maroho ambayo inanena kinyume na maisha yako, kinyume na mipango yako, nimeibomoa siku ya leo, nimeikosesha nguvu siku ya leo, nimeikosesha mwelekeo kwa jina la Yesu. Kanyaga hiyo maroho, kanyaga hiyo maroho, kanyaga hiyo maroho. Sema na roho mkubwa, sema na sauti kubwa, sema lazima nitafaulu, sema lazima nitafaulu, lazima nitafaulu, lazima niendeshe gari, lazima nijenge kwangu, lazima ninunue shamba, lazima utajiri wa Kenya unikubali, lazima nifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema wewe ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa. Aliyebarikiwa nani atamlaani? Aliyebarikiwa na Mungu nani atamlaani? Hakuna na hatakuwa. In the name of Jesus. Hallelujah. Sema hii miguu yangu lazima itaendesha gari langu. Hii miguu yangu lazima itakanyaga shamba langu. Hii miguu lazima itakanyaga nyumba nimejenga. Hii miguu lazima itakanyaga biashara kubwa kubwa. Hii miguu, hii miguu, hii miguu lazima itanipeleka kwa wakubwa. Lazima nitaingia kwa utajiri wangu. My destiny, nimeingia saa hii, nimeingia sasa. Hakuna atakaye kutoa. Mahali Mungu amekuingiza leo, hakuna atakutoa. Mahali Mungu amekuweka leo, hakuna atakutoa. Ile level Mungu amekuinua, hakuna atakutoa. Say hallelujah! Say hallelujah! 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 Mara ya nne, hallelujah! Mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Raina kora baboshika. Tusikize sauti ya Roho wa Bwana. Reba shina raba.
Kuna kitu kimoja nitamwambia na msinione mbaya. Unapoenda nyumbani, angalia wale watu unasalimia na mikono. Kuna mtu anaendaga anasalimia watu na wao ndio wanasemaga kasi ya mikono yako haitakusaidia. Unajua nini Mungu anasema? Nitengeneze ibada ya kuosha mikono yenu. Nitakapoosha mikono yenu, muangalie sana ni nani mnasalimia. Sijasema msisalimiane, lakini nasema unapoenda nyumbani, angalia wale unasalimia. Angalia wale unawaambia vile unafanyanga Nairobi. Nekena marasina na nosina hana warusha. Unajua kuna mtu anaendaga kusema ati hey, unajua mimi Nairobi, mimi nausanga sijui manguo, mimi nausanga viatu, mimi nausanga simu ya M-Pesa, mimi nausanga M-Pesa. Ambia mwenzako, usiambie adui yako mahali unaenda. Enda kwa siri na utafika. Inashana labaye. Gitonga, Mungu akubariki. Roho wa Mungu anakulilia. Na kwa sababu Mungu anakujua, abadilisha maisha yako kutoka siku ya leo. Roho Mutheru arikia wĩra, nĩagatongoria atheru nĩguo tũinũke. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. On Sunday nitakuwa na hiyo ibada ya kuosha mikono yenu. Mahali ulisalimiwa ukaambiwa hautajisaidia, na sisi tutakusalimia tukuambie utajisaidia na utakuwa tajiri na utaandika wengine na utasaidia watu wenu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndio utakuwa msaada kwa watu wenu. Wewe ndio utakomboa nyumba yenu. Wewe ndio utafanikiwa in the name of Jesus. Hey, hallelujah. In the name of Jesus. Wewe ndio utabarikiwa. Utakuwa star kwa nyumba yenu kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Kuanzia siku ya leo uone baraka nyingi, uone utukufu mwingi. Mungu akufunganisha na baraka, utasaidia watu wenu kwa jina la Yesu. Sema amina. My sister, my mom, Mungu akusaidie na kutendea mema. Nimekuambia siku ya leo kuna kitu utarejeshewa na sasa utakuja kushuhudia yale Mungu ametenda. Sema amen. Naomba tuketi chini polepole bila kutoka nje ili niite chairlady ama Pastor Dorcas aombee chakula kwa jina la Yesu Kristo. Amen.